Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo safi kabisa katika dimba la Mkapa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba lakini pia na AS Vita DRC Congo, na mchezo ulikuwa ni watano katika kundi A, ambapo katika kundi A zinapatikana timu nne. Timu ya kwanza ikiwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia timu ya pili ikiwa ni Al Ahly ya Misri na timu ya tatu wakiwa ni AS Vita, huku pia timu ambayo ni ya mwisho ni Al Merrikh ya Sudani. Na Simba leo wameweza kupata ushindi mnono, ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya AS Vita, mchezo ambao uliweza kutazamwa na watu wengi, maana ilikuwa ni kwamba je, ni Simba anaelekea robo finali au AS Vita anapata matumaini ya kuangalia je ataweza kufuzu katika mchezo ujao, ili kuangalia uwiano wa magoli kama ataweza kusogea hatua ya mbele. Lakini leo Simba walihitaji matokeo ya aina mbili, aidha washinde au wapate draw, yani pointi moja, ili waweze kufuzu haraka kabisa kuelekea hatua ya robo finali. Lakini wakaibuka na ushindi wa magoli 4-1, na bao la kwanza la Simba Sports Club limefungwa na Luis Jose Miquissone dakika ya 30, huku pia na bao la kusawazisha la muda ule la AS Vita limefungwa mnamo dakika ya 32 na mchezaji anayefahamika kwa jina la Rasozne. Lakini pia Simba wakapata bao la pili mnamo dakika ya 45, goli ambalo limefungwa na Clatous Chota Chama. Lakini pia Simba wakapata tena bao la tatu mnamo dakika ya 66, goli ambalo limefungwa na Rally Bwalya, huku pia bao la nne la Simba likaja kufungwa mnamo dakika ya 83 na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ameondoka na magoli mawili hii leo na Simba wakibuka na ushindi wa magoli 4-1. Huku pia mchezo mwingine ambao leo ulikuwa ukiendelea ilikuwa ni kati ya Al Merrikh lakini pia na Al Ahly, mchezo ambao nao umemalizika kwa sare ya magoli 2-2. Hivyo basi niseme kwamba Simba wanaongoza kundi A wakiwa na jumla ya alama 13, huku pia wakifuatiwa na Al Ahly ambao wana pointi 8 na AS Vita wao wana alama 4. Lakini pia nao mwisho ni Al Merrikh ambao nao wana jumla ya alama 2. Hizo ni mechi ambazo tumeweza kuzitazama hapa kwa upande wa Simba, AS Vita, lakini pia Al Merrikh, lakini pia na upande wa Al Ahly. Una yapi ya kuzungumzia kuhusiana?